Tunapozungumzia swala la kodi na mchango wa GDP ya nchi, mkoa wa Mwanza ni lazima utaugusa kwa ukamilifu wake. Sasa la kwanza, swala la kuongeza kodi au namna gani bora ya kufanya kuongezeka kwa kodi za nchi, hili ni swala ambalo stakeholders wote lazima tukubaliane kwamba lazima liwepo. Kama kodi hakuna kwenye nchi, haiwezi kuwa nchi stable, kwa sababu hatuwezi kufinance miradi ya maendeleo. Lakini pia kama watu wote wanakwepa kodi, kodi haikusanywi au inayokusanywa nusu inaingia kwenye mifuko ya watu, stability ya nchi haiwezi kuwepo na hata usalama wa nchi unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo kuna relationship kubwa sana kati ya kodi na usalama wa nchi. Lakini jambo la pili, wigo wa walipa kodi ndio kitu ambacho na mimi kwa mtizamo wangu, mimi si mchumi, ila kwa kukaa humu ninaona tuna changamoto kubwa sana ya mlipa kodi mwenyewe ni nani. Kuna watu wanaodhani kwamba kodi hii ilipwe na watu wachache. Sisi wafanyakazi tunalipa kodi, yani, na hatuna option. Lakini kumbe kuna watu wengi, actors wengi katika maeneo tofauti tofauti. Kama tungekuwa na mfumo mzuri sahihi wa kila mtu kushiriki kulipa kodi kwa kiasi kidogo anachokifanyia uchumi wake, tungeweza kuwa na faida kubwa sana. Sasa hivi walipa kodi wanaonekana ni kikundi fulani tu cha watu. Sasa na kile kikundi lazima kitafute mbinu za kukwepa. Kwa hiyo nusu ya kodi inalipwa serikalini, nusu inalipwa kwenye mifuko ya watu wengine. Ndicho ambacho kinachotokea. Kwa hiyo hata mtu akiambiwa declare ana vitu vingapi atasema na 50 badala ya 100. Lakini wanao facilitate hayo ni maafisa wetu hao wa kodi. Kwa hiyo tunayo changamoto kubwa katika hilo. Mimi nafikiri baadhi ya maeneo tuliyopita systems zikiwork, badala ya watu kwenda kupanga foleni kulipa, kama mtu haya masuala ya control number na systems zingekuwa zinafanya kazi, mtu akienda anajua hawezi, there is no way, kilichoandikwa ndicho kitakacholipwa. Mimi nafikiri kuboreshwa kwa hii mifumo ya ulipaji kodi kwa kutumia mitandao, na mitandao iwe stable. Unafika mahala unaambiwa network haipo wiki mzima. Kwa hiyo kama unataka control number hakuna. Huyo mtoaji control number mwenyewe anatoa zifu kwamba ni kitu ambacho ni ownership yake. Kwa hiyo mpaka na yeye atafutiwe mazingira. Sasa lakini la mwisho, sisi kwenye serikali tuna vikao vya kodi kuanzia ngazi ya wilaya, mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya kodi, ushauri wa kodi, mkuu wa mkoa, lakini katibu ni manager wa TRA ngazi ya wilaya au mkoa. Lakini hivi vikao hivi vya kisheria kabisa ambavyo pia ndio vinawakutanisha wadau wa kodi, huwa haviitwi. Ni favor tu mkuu wa mkoa kama ana interest sana area hiyo, lakini kama mimi nikikaa mwaka mzima hapa sijamuita manager, yeye wala hawezi. Sisemi kwa mkoa huu, kwa uzoefu wangu maeneo mbalimbali niliyopita, inategemea na commitment ya wale ambao wanasimamia vikao. Katibu ndo anayeandaa vikao. Sasa kama katibu haiti kikao, alafu mwenyekiti naye mkuu wa mkoa kwa mfano, yeye ana majukumu yote, yeye ndo nesi, yeye ndo daktari, huku soko limeungua, huku kilimo kimeanza. Sasa kama yeye mwenyewe hayuko committed kwenye swala hilo, unaweza ukakuta mwaka unapita hakuna kikao cha kikodi yoyote kimefanyika. The same hata kwenye ngazi za wilaya. Kwa hiyo mimi nafikiri pia mamlaka ya kodi ingekuwa na yenyewe pia inajikita kuangalia vikao hivi vifanyike effective ili mambo mengi yaweze kuwa yamemalizwa kupitia hivi vikao badala ya vikao hivi kuwa ni hisani, kumbe ni vikao vya kisheria.
Already tuna mawazo ya mambo fulani fulani ambayo serikali inaweza ikafanya. Kwa maana yani yale mapendekezo yetu yanaanza baada ya hiyo literature review, kukutana na watu wa awali na kwa utaalamu ambao watu wanao, mawazo yanakuja.
Lakini ulichotuambia ina confirm baadhi ya mambo ambayo tunaanza kuyafikiria. Kwa hiyo mimi na kushukuru.